Kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua ametoa makataa ya siku 10 kwa viongozi wa usalama pamoja na machifu katika eneo la Mashariki kuhakikisha kuwa tatizo la pombe haramu limetokomezwa. Wakati huo, Gachagua alitoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya wadau wote wakiongozwa na sekta ya usalama na mfumo wa utekelezaji haki kukomesha matumizi ya mihadarati.
Rais Rigathi Gachagua aliitisha mkutano wa tatu wa eneo la Mashariki ya Juu katika uwanja wa Kirubia katika kaunti ya Tharaka Nithi ambao uliwaleta pamoja viongozi kutoka serikali kuu na wale wa serikali za kaunti pamoja na maafisa wa utawala na wale wa usalama. Viongozi wa eneo hilo walitakiwa kuchukua hatua mwafaka za kupambana na pombe haramu na mihadarati.
Pesa yote ya revenue ya pombe na basi mkubali isiende kujenga barabara, tusaidie na kada na tufanye advocacy na tujenge rehabilitation centers for those who are beyond help.
Viongozi kutoka mirengo mbalimbali ya kisiasa na mashirika ya usalama waliazimia kushirikiana kukabiliana vikali na pombe hiyo haramu na mihadarati.
Very soon we are going to announce reforms to allow national government administration officers to be supported by the National Police Service to enforce the law in a seamless manner.
We have given ourselves only a month to level the ground. It is a tough task. It is a daring task, because just like the cartels we talked about in coffee, the cartels for beer, or not for beer, but for alcohol, especially the illegal ones, they are more vicious because it's a business that brings a lot of resources, but it is premised on the detrimental health of our nation. And therefore, we have to be ready to be able to do that.
That as politicians from this mountain, kwa sababu sisi ndio tumeachilia watu yetu kwa pombe, na wewe umejitolea kuokoa sisi. We don't have any other alternative. Sisi will support you kwa hii vita.
Naibu wa rais alisema serikali itaimarisha uwezo wa mashirika husika na kuimarisha udhabiti na doria ya mipakani.
Bangi inakuja kuharibu watoto wetu, inapita, nyinyi mko pale, mnachukua haki yenu, watoto wetu wanaumia. So watu wako kwa boda, please go and do your job. If you can't do it, allow us to bring a new team that can work in that area, because that is what we shall do.
Gachagua ameandaa mikutano kama hiyo katika maeneo ya Kati na Rift Valley ambapo anadai kuwa hali imeimarika pakubwa. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini.